Kwa opposition, kwa DCP. Ukuja Uganda Rigathi Gachagua to form next government. Matiang'i ametuonyesha signal. Anaenda Jubilee, ile chama nilisema chama maiti. Chama yenye ina meno. Chama ambayo ime expire. Ndio ati hiyo chama ndio Matiang'i anaenda kuinherit. Tena hiyo chama haiko Kisii.
Ehe.
Chama ya Jubilee iko wapi? Siko Mlima. Si ndio? Kwa nini Matiang'i asiende asolidify ground Kisii na chama yake huko ground?
Yes.
Wa Kisii wanafaa kuwa na chama yao as a bargaining power.
Yes.
Chama yao ya Kisii.
Banana Republic.
Kwa sababu Matiang'i hizi chama za wenyewe unaenda kudandia, utafukuzwa hivyo kama bibi ambaye amenyemelea ndoa ya wenyewe.
UPA.
Utafukuzwa tu hivyo.
Mwambie tena hiyo.
Uliza Rigathi Gachagua lesson.
Ehe.
Aliamini Kasongo hapo na ile faith ya Ukristo.
Ehe.
Kasongo alimfanyia nini? Impeachment ya madharau, si ndio? Na wala wengine wote kwa hiyo muungano ya UDA walikuwa na chama, si ndio? Akina Wetangula, akina nani, Mudavadi, akina watu wote, si ndio? Ni yeye tu hakuwa na chama. So Matiang'i should learn from Riggy G. Riggy G alishajua makosa kwa hiyo ilikuwa na sasa amejipanga, si ndio? Sasa kuna gari yake. Sasa Matiang'i, hiyo chama una inherit bwana. Hiyo ni chama ya mama mkwe. Utaenda uzeeke huko ulaaniwe, upigwe kipara na stress, utarudi Kisii bila kiti. Hata MCA utaipata. Wache hiyo president unasema unaomba. Saa hii mtu kama CJ Maraga amekuovertake nyota yako. Kwa sababu unajua saa hii Maraga akikanyanga hivi kwa opposition na Rigathi Gachagua ampige panel beating na ampige washing mzuri, ampige rinsing, ujue sasa huyo atakuwa mtakatifu. Na huyu ako na chance kubwa ya kurepresent the Gusii people. Lakini Matiang'i wewe umezama, nakwambia kweli. Kwamba kataa hiyo mambo ya NDC ya Jubilee. Hiyo ni njia moja ule babafua muosho, ule muosho mmoja. Ni njama yake na Uhuru Muigai Kenyatta ya kuzima nyota yako ya kuwa president.
Kwa hivyo asiende huko.
Kama hujui. Si ndio asiende. Hii ni mchoro ya Raila na Uhuru ya kusabotage opposition.
Na Uhuru
Fanya muone hii kitu. Matiang'i anatumia kwa sababu yeye anakona wave, anatajwa tajwa, anaweza pewa ticket ama Kalonzo, jao watu ndio wanakimbizana hivi. Sasa wanatoa mmoja ndio wa disintegrate.
apatiwe gari mbaya.
Wa disintegrate the opposition. Unajua kisha wa divide ni hivyo. Inaanza vita ndani hapo, oh, push and pull. Na hivyo ndo Kasongo anapita katika. Unaelewa?
Na Matiang'i haoni hiyo.
Sasa Matiang'i naye na hiyo blindfulness yake haoni mbele. Anakaa ile tinga ile Ferguson inakuwa na taa za nyuma mbala za mbele. Sasa hii ndio shida ya Matiang'i. Matiang'i tutashinda kukuadvise. Nilikuambia mara ya mwisho wache kutembea Ruiru ukikula kidari ya sahani ya plastic. Bila Rigathi Gachagua kujua. Unakanyanga mlima kama mzee mwenyewe huyu Raila anajitanga expert wa siasa. Alipanda mlima na maslippers, akajipata ameanguka kutoka chini huko juu kwa peak, akalamba chini. Eh? Akaanguka huko Upunguru huko River Chania. Sasa wewe ni nani? Matiang'i. Bwana Matiang'i, revisit your way. Your political path is being raped, is being manipulated. Trace your path back. Matiang'i. Nimemaliza hiyo. Usipasikie nimefikiria ujumbe kwenu.
Karate.
Haya.